8.6 FM, Radio Taifa, sauti ya Mkenya.
Haya, kwa sababu ya muda naomba nipokee simu. Nani unahisi ya kwamba ameweza kuibuka namba 1, na ukipenda pia unaweza kunipatia namba 2 kupitia 0700176699 au 0732745111. Na kwa huyo ambao unahisi ya kwamba ni mshindi, hebu niambie ni ngoma gani ambayo ungependa basi nimdedicatie asubuhi ya leo. Radio Taifa.
Hello KBC.
Yes.
Huyu ni Wambui kutoka Kirinyaga, kura yangu nampea Kaka Ken.
Kaka Ken kutoka Kirinyaga, kura moja. Radio Taifa.
Halo, Dora.
Yes.
Asubuhi dadangu.
Niko salama kabisa, nashukuru.
Ambala huyu ni Rimbo mimi kutoka Mkingo Mariakani huku 002.
Yes. Yes.
Mimi nampatia kura Kaka Ken.
Haya, Kaka Ken, asante. Radio Taifa.
Sara.
Naam.
Masai moja huyo napatia huyo kwa Ken kura.
Haya, Kaka Ken, asante sana. Radio Taifa.
Ni Mama Lenge kutoka Windo Mpeketoni. Kura yangu ni Kaka Ken kutoka Mpeketoni.
Asante sana Radio Taifa.
Yes, Dora Manya.
Yes.
Huyu ni Joseph Leroro nikiwa upande wa Nandi Seteng. Kura yangu ni kwa Kaka Ken.
Asante sana. Na John Omito, I hope wewe ni returning officer pia unaandika chini matokeo. Unaandika chini matokeo, tusiibie mtu kura. Radio Taifa.
Ile KBC Radio Taifa.
Yes sir.
Majina yangu naitwa Nashi Nchia Mwangi kutoka kaunti ya Lamu.
Naam.
Ya, na mimi nampatia kura Kaka Ken.
Haya, asante sana. Anasema apewe Kaka Ken. Radio Taifa.
Dora, ujambo?
Naam. Si jambo.
Huyu ni Brado mwenyewe wa Shinyalu, Kaka Ken.
Naam. Haya, anasema Kaka Ken apewe. Mimi naitwa Dora Manya, mtoto wa Kiafrika, na asante sana wote ambao wameshiriki katika ripoti ya Radio Taifa, na ameibuka mshindi Kaka Ken kutoka kaunti ya Lamu kule Mpeketoni, na nimecheza hicho kibao kudediketia wewe, sawa sawa, eh? Kwa hivyo dedication yangu kwako Ken, kutoka Kaka Ken kutoka kaunti ya Lamu eneo la Mpeketoni, kwa sababu umeibuka nambari 1. Hicho kibao tayari nimeshakupatia na kura zako by the way hazijaibiwa. Sijui kama kuna mtu pia alikuwa anahesabu pamoja na mimi, lakini kura za Ken zimekuja kura 8, alafu akafuatwa na Jafeth. Jafeth ametokea ghafla, Odondi kutoka Maragoli, ghafla bin vu, amepata zake 2. Alafu sasa watatu amekuwa Henry kutoka maeneo ya Kirinyaga. Congratulations kwa kazi nzuri, na bila shaka mtafanya hivi tena juma lijalo. Tuna kuonyesha tu kwamba hakuna kitu ambacho hakiwezekani, unaelewa? Unaweza ukafanya lolote lile, na wakati wote unakuwa reporter, uanze kupea mtangazaji story akiwa studio, nataka unaongea mimi nikiitika. Wewe wachilia ripoti yako, alafu maliza kwa kusema jina lako, alafu ukiwa wapi, basi tosha. Inakuwa namna hiyo. Alafu utakuwa umeshatueleza vizuri tena kabisa, labda nani kafanya nini ama kipi ambacho kimetokea ambacho kimehusisha nani, wapi, unaelewa? Na kwa sababu gani labda kwa mfano. Kwa mfano kusema kwamba watu ama wafanyikazi ama wanafunzi waliandamana, inamaanisha utatuambia kwa nini waliandamana, unaelewa? Ukitueleza kwamba fulani amefanya jambo fulani, mheshimiwa amezindua mradi, huo mradi labda unaitwaje na unatarajia kwamba utafaidi wapi ama vipi labda wale wananchi na kadhalika. Ama kama ni kitu ambacho kimetokea kwa bahati mbaya, kama ni ajali, basi utatujuza labda kwa bahati mbaya kama kuna watu ambao wameumia ama wamepoteza maisha, na pia imefanyika wapi, na labda kama kuna tahadhari ambayo pia imetolewa unatueleza pale, alafu taarifa yako inakuwa imekamilika ipasavyo.